Deshalb bitte ich, auch diesen Vorschlag für eine Entlastung noch in diesem Jahr auch in diesem Parlament zu beschließen.
Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anakabiliwa na kura ya uaminifu, ambapo bunge la Ujerumani Bundestag linapiga kura ya kuonyesha au kutokuwa na imani dhidi ya kansela Olaf Scholz hii leo. Hii ni baada ya kusambaratika kwa serikali ya muungano wa Ujerumani na Scholz kutawala na muungano wa wachache unaojumuisha Social Democratic Party SPD na chama cha Kijani. Ilikuwa saa chache baada ya Donald Trump kuchaguliwa kuwa rais wa Marekani kwa mara ya pili, na hiyo ni baada ya kansela Olaf Scholz kumfuta kazi waziri wa fedha Ujerumani. Kura ya imani ni njia ya kisasa ambayo kansela wa shirikisho anaweza kuangalia ikiwa Bundestag, yaani bunge la Ujerumani, linamwamini yeye na sera zake au la. Ilianzishwa katika sheria ya Ujerumani baada ya vita kuu ya pili ya dunia ili kuhakikisha kwamba kansela wa shirikisho hawezi kufuta bunge peke yake. Kufikia sasa, kura ya imani imeitishwa mara tano katika historia ya shirikisho la Ujerumani. Mara ya mwisho ilikuwa karibu miaka 20 iliyopita. Nini kinatokea baada ya kura hii? Ikiwa Scholz atapoteza kura ya imani kama inavyotarajiwa, basi atapendekeza kwa rais wa shirikisho la Ujerumani Frank-Walter Steinmeier kwamba bunge livunjwe. Hata hivyo, Steinmeier anaweza kuamua kufuta au kutovunja Bundestag, licha ya kwamba tayari hapo awali katika hotuba yake ya Novemba alionyesha dhamira ya kufanya hivyo ikiwa Scholz atashindwa. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, bado haijafahamika ni lini Steinmeier atafanya uamuzi wake ikiwa sheria inamhitaji avunje Bundestag ndani ya siku 21 kufuatia ombi la kuvunjwa. Uchaguzi mpya ni lazima ufanyike ndani ya siku 60 kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 39 cha katiba ya Ujerumani. Tarehe ya uchaguzi mpya tayari imepangwa kuwa tarehe 23 mwezi Februari mwaka 2025. Na katika kura za maoni sasa, CDU au CSU iko mbele sana kuliko SPD, chama cha kansela Olaf Scholz.